Tumewatembelea leo kwa ajili ya kuweza kufahamu kidogo maandalizi ya Live and Beyond Concert na tunaona mnaandaa playlist. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na maandalizi yenu mpaka siku ya leo jinsi yalivyo.
What I can say, tuko tayari. Yaani hata sasa hivi ikatokea vya kutokea tukaambiwa Live Beyond ni sasa hivi tuna perform.
Naona mko serious sana, mmejifungia kwenye chumba, wewe K-Flip pamoja na DJ Nikki, lakini pia baadaye nimeambiwa mtakuwa crew nzima na vitu kama hivyo mkiandaa playlist. Utulivu gani huwa mnakuwa nao wakati mnaelekea kwenye concert kubwa kama hii?
Utulivu lazima uzingatiwe kwa sababu kuanzia tumeanza kufanya kazi kama The Lab, nadhani Live and Beyond ndio tamasha kubwa kufanya kuliko mengine yote. Hii hapa ina include kila element zote ambazo tuko nazo kuwapatia watu live music. Sisi DJs pamoja na set, lab set, sawa, pamoja na kitu kingine kipya kinaintroduciwa hiyo Jumamosi, nisimalize kila kitu. Kwa hiyo inahitajika utulivu wa sasa kwenye kushirikiana, kwenye kusynchronize. Lazima mtu mtulie, mwelewane, mabishano yanakuwepo kwenye kuandaa, lakini mwisho wa siku wote mnatoka na jibu moja, mnatoa product ambayo iko perfect.
Mtu anaweza akasema hawa si wanapiga kazi kila siku, maandalizi ya nini? Kwa sababu wanaishi kwenye maisha hayo.
Yaani kaka, tunafanya kazi kila siku, lakini kwenye Live and Beyond hamna kitu kinatokea pale by accident. Kila kitu kiko planned na kimepractiziwa vya kutosha. Kwa hiyo pale there is no surprise. Tunafanya kazi kila siku, lakini inapokuja concert kama hii hatufanyi kimazoea. Kuanzia tunavyoenda kupanda stejini mpaka tunashuka, mpaka tunaondoka eneo la tukio, kila kitu kiko planned. Mpaka chakula tunachokula kiko planned.
Anyways, nimekuta pia kuna bendi inafanya mazoezi hapo tangu jana na leo. Kuna moja kati ya mdau nishawahi kuzungumza naye akasema kitu mnachokifanya The Lab kuperform pamoja na band kama DJs ni amazing. Tuzungumzie stage kubwa ambayo inakusanyisha wasanii wakubwa kutokea maeneo tofauti ya Afrika. Kitu gani unakifikiria hasa kudeliver siku hiyo?
Issue kwanza iko tofauti, lakini kitu hapo ulivyozungumzia kuhusu kukutana na international artist pamoja na local artist kutoka nchi mbalimbali, kikubwa ni ku exchange skills, ku exchange performance techniques, sawa, kwa sababu kuna DJ mwingine pia, kuna DJ Kari ambaye tulishakuwa naye for the past wiki chache zilizopita, alafu pia na sisi ku showcase what we are capable of doing, tunaweza kufanya nini. Nikuibie tu kidogo, katika show zetu zote tulikuwa tukiperform kama tulikuwa tunagawanya genre ya muziki. Yaani tulikuwa tunasema labda tunapiga hip hop, tukimaliza hip hop tunapiga R&B, tukimaliza R&B tunapiga let's say raga, tunapiga afrobeats, tunapiga mapiano and so forth. Lakini this time every music that you know tumeiweka in 1 hour. Ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya kuanzia tumeanza kuperform. Kwa hiyo muziki wote wewe ambao unaupenda, unapenda oldies, unapenda hip hop, unapenda R&B, unapenda afropop, unapenda amapiano, in 1 hour for our performance you will hear everything. Kila kitu kitasikika ndani ya hilo saa moja. Yeah.
Anyways, tupo na DVJ Nikki pia yuko hapa na preview moja kati ya shughuli ambazo alisha kuzifanya, show zao na vitu kama hivyo. Hii ni nashuhudia show yako moja ambayo mlisha kuifanya. Kwa nini unaangalia? Kuna kitu gani ambacho unataka kudiscover?
Unajua sisi hatufanyagi vitu kwa mazoea. Kuna kitu unaweza kukuta labda tulifanya nyuma, alafu hicho kitu labda kipo, yani kinakuingia kichwani, alafu kwenye show unaotaka kufanya unajaribu kukumbuka, kuamini kukumbushia baadhi ya vitu fulani ambavyo vilifanyika kwenye labda show iliyotoka. Sio kwamba unataka kukiingiza kwenye show unaotaka kufanya, lakini unajaribu kuangalia, dai bana, unajua yani kila show inakuwa na ukubwa wake. Kuna show fulani, show fulani, show fulani, dai bana, kuna show moja hivi tulifanya kitu fulani hivi amazing kinoma. Unajaribu kufuatilia. Na sisi uzuri show zetu zote ziko recorded, zinakuwa zimerekodiwa na zingine pia zimeshapublishiwa kwenye channel yetu ya YouTube. So hapa tukikaa ndipo pale ambapo tunakuwa tunajaribu kuangalia tumetoka wapi, tunaenda wapi. Yaani lazima ujitathmini kwamba nilikotoka na ninakoenda, nini kiongezeke, nini kipunguzwe katika vile ambavyo tumeshafanya. So ndo maana unaona nilikuwa najaribu kufuatilia fuatilia, na hiyo ilikuwa ni show yetu ya Pit Stop Mbezi, kule kule Mbezi Beach. Moja kati ya show zetu kubwa sana ambazo zimetuverify sana duniani.
Yeah.
Watu watarajie kitu gani kutoka kwa DVJ Nikki na The Lab kwa ujumla?
Hey, bana, kwenye Live and Beyond kuna vitu vingi sana, yani sitamani kuviongea kwa sababu nitakuwa nimevimaliza kwenye interview afu watu kwenye show watakuwa mbona kila kitu tayari kimesha nani. Ila nachotamani wao wanaoangalia sasa hivi interview hii hapa siku ya Jumamosi ya tarehe 26 kwenye Live and Beyond, kuna vitu vingi sana, kuna performances nyingi, wasanii international pamoja na wasanii wetu hapa hapa nyumbani ambao tume collaborate na kufanya kitu kimoja kizuri katika stage moja. Hali kadhalika The Lab DJs, The Lab set kabisa 3 AM tutakuwa tunakiwasha. Ndio maana kama alivyoongea ndugu yangu kwamba ndani ya lisari moja tumefanya mixture ya muziki mwingi ambao inawezekana kwenye show zetu zingine zote hawajawahi kushuhudia na kusikia. Hapo tumejaribu kuingiza ndani ya lisari moja, ila unyama ni mwingi sana ambao umefanyika humo ndani. Watu wote wakaribie siku ya tarehe 26 pale Serenity Garden, Mbezi Beach kwenye Live and Beyond concert. Bana, itakuwa masa kwa masa kwa masa kwa ya hatari, unyama.
Mimi niwakumbushe tu kitu kimoja. Jana nimetoka tangazo kwamba zile tiketi za promotion ama za offer zimeshaisha, za punguzo zile zimeshaisha. Tiketi za VIP 100,000, kawaida 50,000 zinapatikana Nilipe app, na price inaweza ikapanda muda wowote. Umeona bana? Kwa hiyo nyama wote tunaoandaa zimebaki siku mbili za kununua tiketi Nilipe app, na zikiisha ama ikifika time fulani wakaona bana pale Serenity hapawezi kujaza watu kadhaa, sawa, tiketi zitapanda bei au zinaweza zikaisha. Kwa hiyo cha kufanya, nunua tiketi mapema. Nadhani mtaelekeza vizuri Serenity iko wapi, si ndio? Haina noma.
Ni tarehe 26 Februari 2022 pale Serenity Gardens, Mbezi Beach. Performances za kibabe kutokea kwa Low J,
Baby, follow my command like zombie.
Faith, Bontley Smith, DJ Kari na A-list artist kutokea Tanzania, huku ukiexperience live performance kutokea kwa The Lab. We go live, we go beyond, it's alive and beyond 2022. Ticket zinapatikana kupitia app ya Nilipe kwa shilingi 50,000 tu kawaida, ila VIP ni shilingi 100,000. Live and Beyond 2022, live music experience is the anthem.